Hata kama hujawahi kudesign kitu chochote kile, katika video hii nitakufundisha na utaweza kudesign poster ya kutangaza trip au masuala mazima ya utalii kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa kutumia Adobe Photoshop.
Naitwa Joel Kadaga, content creator. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila ninapo upload video unapewa taarifa na kuja kujifunza kila kitu kinachohusiana na masuala ya filmmaking. Moja kwa moja twende tukaanze video yetu.
Kama hutopenda kufuatisha video hii hatua kwa hatua, nimekuwekea project file chini hapo kwenye description. Unaweza kubonyeza na kudownload project file kwa ajili ya matumizi yako ya poster, lakini pia kwa ajili ya kufanya mazoezi zaidi na kuimprove ili uweze kutengeneza poster kama hii ambayo ni clean na neat. So lakini pia kama utapenda kujifunza zaidi masuala ya graphic design, tunayo kozi yetu ya Adobe Photoshop ambayo itakufundisha wewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho namna ya kutumia software hii kudesign kitu chochote kile, matangazo, posters na vitu vingine vyote vya kuposti online. So unaweza ukajifunza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Link pia iko kwenye description hapo, unaweza ukabonyeza ili uweze kwenda kujifunza zaidi. So bila kupoteza muda, tutaanza moja kwa moja tutorial yetu kama kawaida. So nita close hii project ili tuweze kuanza project mpya. Kwanza kabisa nitakuja file, nitasema new project by the way. So nitakuja hapa kwenye film and video. Lengo la kuja hapa nataka nipate urahisi zaidi kwenye ruler na pamoja na organization nzima ya project yangu. So nitaacha hapa HDTV, lakini nitakuja huku kwenye width nitabadilisha, nitaweka 1080. Ni poster ambayo ni square ambayo nataka kuposti kwenye social media. Resolution pia nitaweka 150, lakini title nitabadilisha hapa, nitaweka tourism poster. Yes, background mimi nitaweka transparent. Napenda hii transparent. Then nitabonyeza, hakisha hapa iko pixel na hapa iko orientation ya portrait, then bonyeza create. Moja kwa moja itakuja na rula zake kama hivi, kitu ambacho kitakurahisishia kwa kiasi kikubwa kupangilia content zako. Kwanza kabisa nitakuja hapa file, nitasema place linked ili niweze kuupload au kuweka project yangu ambayo ni hii hapa. Baada ya hapo, yes, nitaweka project yangu hii. Yes, hiki ndo ambacho tutaenda kukidesign. So nimeweka kama reference ili tuweze kuona. So nitapunguza kidogo kama hivi. Yes, so kitu cha kwanza kabisa nitaanza kuinput logo. Nitakuja file, nitasema place linked. Nita input logo ambayo ni hii hapa. Logo hii nitaiscale kama hivi. Nitaiweka hapa. So baada ya kuplace logo nitakuja kiangalia hii poster chini hapa kuna shape. Nitaanza na hii shape ya chini hapa. So kwanza kabisa hii logo ilivyo renamed tayari Africa Experience Final Logo. Then nitakuja kwenye shape tool, nitatafuta Eclipse tool ambayo ni hii hapa. Bila kushikilia chochote nitachora shape ambayo haiko perfect kama hii, kitu kama hiki itakaa kama hivi. Naweza nikatumia hand tool nika zoom out kidogo kama hivi. Baada ya hapo naweza nikanyanyua kama hivi, nikaiscale kidogo. Yes, ili niweze kupata kitu kama hiki hapa. Kisha nitasema okay. Then nitaselect huyu. Baada hapo nitakuja nitaselect huyu wa chini kabisa, hii poster yangu nitamzima. Alafu nitakuja nitasema adjustment layer, solid layer. Then nitachagua rangi white. By the way nitaacha white, kisha nitasema okay. Then nitakuja hii eclipse niliyoichora hapa ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo nitasema futa labda background. Yes, so huyu nikiwa nimemselect nita double click, kisha nita change color, nita pick line kutoka kwenye logo kama hivi, kisha nitasema okay. So nataka kidogo aonekane duara. Kwa hiyo cha kufanya nitashikilia control ili niweze kumrekebisha kidogo akae kama hivi. Yes, aonekane kama duara kama hivi. Alafu nitascale kidogo size awe mkubwa, alafu nitamshusha chini kama hapa.
Kisha nitasema okay. So akiwa amekaa kama hivi, baada ya hapo, yes, baada ya hapo nita duplicate hizi footer background. Huyu wa chini nitam double click, pia nitabadilisha rangi kidogo, nitaweka kama rangi fulani ya gray, halafu nitasema okay. Then nikiwa nimemselect nitapandisha juu kidogo kwa kutumia hii arrow ya kupandisha juu. Kwa hiyo nitatengeneza kitu kama hiki. Baada ya hapo nitakuja file, nitasema place linked, then nita input hii hapa background yangu yenye mikunjo au scratches kama hii, kisha nitasema place, itaingia hapo. Then huyu nitamscale awe mkubwa, nitamsogeza juu, ila nitahakikisha ana fit hapa, nitasema okay. Baada ya hapo nikiwa nimemselect huyu, nitamshusha chini chini ya hawa wote wawili kama hivi, atakaa kwa hapa. Nikiwa nimeselect bado, nitachukua logo yangu nitapandisha juu, yes, kama hivi. Baada ya hapo huyu nikiwa nimemselect nitakuja nitasema filter, blur, nitachagua Gaussian blur ili niweze kumblur kidogo, lakini isiwe too much. Naweza nikajaribu 30 niangalie muonekano. Kama bado 30 ni kali, nitaweka 20. Yes, maybe naweza nikasema 20 au nijaribu 15. Yes, nitaacha kwanza 15, nitasema okay. Baada ya hapo nitawasha posta yangu hii, nitaipandisha juu. Yes, posta yangu ni hii hapa, nitaichukua nitaipandisha juu ili niweze kuona kile ninacho design. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa kuna maneno it's time to travel and explore the world. So nitakachofanya nitaanza it's time, nitaandika hapa. Kwa nitakuja kwenye text tool, nitaandika tu it's time kama hivi, lakini nataka it iwe herufi kubwa kama hivi. Yes, kwa hiyo itakuwa it's time. Na by the way naona hii herufi kubwa haikai vizuri, bora nifute niweke ndogo iwe hivi it's time. So naweza nikazoom kidogo ili niweze kuona kwa karibu kama hivi it's time. Kisha nitachukua huyu nitaandika hapa to travel. Then huyu nitambadilisha rangi, nitaselect, kisha nitakuja kwenye color, I mean kwenye font nitabadilisha, nitaweka font hii hapa. Yes, this font. Kisha nitazoom kidogo kama hivi iwe kubwa, nitamsogeza hapa, na nitakachofanya nitabadilisha color ya hii font, nitaweka rangi hii hapa, simple kama hivi. Create shape ambayo ni hii round shape tool, then nitachora kitu kama hiki. Naona hizi corner bado ziko round sana, so nitakachofanya nitasogeza hivi, lakini ukiangalia hapo unaona inabadilika upande mmoja, lakini pia huyu nitamsogeza hivi, itakuwa kitu kama hiki. Yes, baada ya hapo huyu tukiangalia kwenye origin post, yes, ni rangi hii. Kwa hiyo huyu inabidi tubadilishe color, tuweke rangi hii hapa. So unaweza ukaona. Kwa hiyo hapo tunaandika to travel the world. Nitamselect huyu kwa kufanya hivi. Baada ya hapo nitakuja kwenye font, nitabadilisha font zangu, nitaweka hii. Basically hii haina herufi ndogo, kwa hiyo zitakuja zote kubwa. Zimekuwa kubwa sana, nitapunguza hivi size, nitapunguza tena, kisha nita double click, nita select huyu. Yes, rangi itakuwa kama hii. Baada hapo nitachukua huyu nitampandisha hapa, nitaongeza size kidogo, kisha nitasema okay. Yes, so unaweza ukaona kuna kitu tumeanza kupata hapa. Usisahau kusave by the way, ikitokea kompyuta imezima utaanza upya. So uta control S kusave, nitakuja save on your computer, Then nitachagua kwamba nataka ni save kwenye desktop, ndio sehemu ambayo nimeichagua ambayo ni hapa. Kisha nitabonyeza save, kisha okay. Kwa nitakuwa nimesave PSD yangu kwa usalama zaidi wa masuala ya umeme. Then ukiangalia kuna shape kadhaa hapa, ziko tatu. Kuna shape ya kwanza hii, ya pili hii, ya tatu. So inabidi nizichore. Tunachoraje hizo shape? Nitaanza na hii ya katikati, nitazima. Nitakuja hapa kwenye hii round rectangle tool, nitatengeneza ya kusimama kama hii. Nitakadiria tu size kama hivi, kisha nitamselect huyu, nitamsogeza hapa katikati kama hivi. Baada ya hapo huyu nikiwa nimemselect nitacopy, nitashikilia alt, halafu nitasogeza mouse yangu kama hivi. Baada ya hapo tena nikiwa nimeshikilia alt nitamcopy tena huyu, nitamleta huku. Then na huyu nitamsogeza hivi. Baada ya hapo nataka hawa niwapunguze. By the way, ngoja nifute huyu. Nataka nimtengeneze round, awe na round kama hizi sasa. Hizi round ionekane hivi. Nitamtengenezaje hiyo? Nikiwa nimeselect huyu, nitakuja kwenye hizi round corner hizi, nataka nitengeneze round. Kama hauoni hizi round corner au neno properties, utakuja kwenye window kisha utasema properties, utaona. Kwa nikiwa hapa nitajaribu kutengeneza hizi corner ziwe round, lakini ukiangalia unaweza ukaona ni upande mmoja tu unaathirika au unatengeneza hizi shape. Kwa cha kufanya nita undo kwa control Z, halafu nitabonyeza hii hapa hiki kimnyororo ili niweze kulink hizo kona zote ziweze kubadilika. So nikisha link hapa, nikija nikiselect hivi sasa unaweza ukaona kona zote zina nani. Kwa hiyo nitavuta mpaka mwisho kabisa, unaweza ukaona nimetengeneza shape kama hii hapa. Kwa cha kufanya labda naweza nikasema niongeze hii shape chini kidogo iwe ndefu. Nitashikilia control alafu nitavuta chini. Yes, kitu kama hiki. Baada hapo nitasema okay. So kama niko satisfied na muonekano wa shape yangu nitasema it's okay, inatosha. Sasa nitakuja shape ya pili ambayo ni huyu, nitamselect huyu kisha nitasema rectangle, halafu nitakachofanya nitaongeza ruler, nataka hili hao wawe sawa, na hapa nitachukua ruler nitaweka hivi. Kama huoni ruler, una control R kwenye keyboard yako, nashikilia control pamoja na R, ruler zitatokea. Then baada ya hapo nataka nichore shape iwe size hii. Kwa hiyo itaanzia hapa mpaka hapa kama hivi, kitu kama hiki. Yes, baada ya hapo nitakuja kwenye hizi kona, nataka nitengeneze kona. Sasa kona hapa nataka ziwe kona upande huu na upande huu huku chini. So kama inavyoonekana huku kwamba kona, kuna kona upande huu ndo zimekuwa na round na huu upande wa chini. So nitamzima huyu, nitakuja nitaselect huyu kisha nitaondoa hizi strain, kwa maana hizi kona isilink together. Kwa hiyo nitakuja huyu nitasogeza hivi nitengeneze kona, naweza nikaweka 60, 60, na huyu hapa ambao ni upande wa huku chini na yenyewe ninaweka 60 kama hivi. So unaweza ukaona imetengeneza kona kama hivi. Baada ya hapo huyu nitamcopy kwa kushikilia alt, nitamleta huku, ataweza kukaa kama hivi. So unaweza ukaona nimetengeneza shape fulani ambazo ziko sawa. Then baada ya kumaliza sasa nitaanza na huyu wa katikati. Ukiangalia hapa kuna picha inabidi tu place. Kwa mfano nimeweka picha hii yenye inaonyesha milima. Kwa hiyo nikiwa nimemselect huyu, nitakachofanya nitakuja file, nitasema place linked. Nitakuja nitachukua picha ya milima ambayo ni hii hapa, kisha nitasema place. So picha itakuja kwenye design yetu ikiwa hivi. Nitaiscale, nitaipunguza size, lengo ifiti hapa kwenye hii shape. So nitaongeza kidogo hivi na huku nitaongeza mpaka juu kidogo hivi. Hapa nitashusha kidogo chini mpaka hapa kama hivi, kisha nitasema okay. So kitu cha kuzingatia hapa, tunataka tutengeneze clipping mask. So clipping mask inatengenezwa kwa kuwa picha inakuwa juu ya shape. Kwa shape ni hii hapo, ukiizima ukiiwasha unaiona, na picha inakuwa hapa. Kwa hiyo una select picha, una right click, alafu unasema create clipping mask. So itatengeneza mask kuzunguka picha na hiyo shape. So baada ya hapo nitakuja kwenye round hii rectangle ya chini, alafu nitasema FX, alafu nitasema stroke. So nataka niongeze stroke au nitengeneze stroke pembeni ya hii. Oh.
Yes, hakikisha hapa iko outside, sio inside. Ikiwa inside shape inaingia ndani, kwa hiyo unaitoa outside. Baada ya hapo unapunguza size ya shape, imekuwa kubwa sana, size ya stroke unamaanisha. Yes, unaweza ukaweka 9, unaweza ukaweka 7, inategemeana na wewe utakavyoona. Labda tuache hii 9 tuone itakuwaje. Baada ya hapo nitasema okay, kisha nitakuja huyu pia. Ukiangalia kwenye design yetu hii, huku kuna picha ya hili gari hapa na watu wanatazama au kupiga picha wanyama. So nitazima, nikiwa nimeselect huyu, nitakuja nitasema place linked, then nitakuja nitamchukua huyu hapa hii picha, kisha nita place, then nitaipunguza size kama hivi. Nitaongeza size. Baada ya hapo nitaselect huyu, lakini zingatia kwamba picha iko juu na shape iko chini, ndio unaweza ukamask. Kwa hiyo nitawasha picha kisha nita right click, nitasema create clipping mask. So ita mask kama hivyo. Nitakuja kwenye rectangle nitasema FX stroke style, itatengeneza stroke, nitasema okay. Baada ya hapo nitakuja huyu kuna yeye, lakini naona ziko karibu sana. Na ukiselect hii una uwezo wa kuadjust hii picha na kuihamisha. Kwa hiyo kama haijakaa sawa unaweza ukasema nataka aonekane, au kama lengo nataka na huyo mnyama huko aonekane, unaweza ukasogeza hivi. Lakini naona ina make sense zaidi tukiweka hivi. Kitu kama hiki. So cha kufanya sasa inabidi tusogeze kidogo, naona hapa zimekaribiana, zimegusana, hazileti muonekano mzuri. So unafanyeje? Ukitaka kuhamisha, select layer zote, layer ya picha pamoja na layer ya shape au rectangle yenyewe. Kwa hiyo kisha unaipeleka hivi kulia ili kuacha nafasi. Lakini nikija kwa huyu pia na yeye najua zitakaribiana sana, kwa hiyo nitasogeza hivi kushoto kabla ya kuclip mask. So baada ya hapo nitaselect huyu, nitakuja file, nitasema place linked, then nitamchukua huyu hapa picha hiyo, then ikisha drop hapo nitaipunguza tu size kidogo, nitaipandisha hivi na huku chini nitaishusha kama hivi, kisha nitasema okay. Nikiwa nimeselect picha nita right click, nitasema create clipping mask kama hivyo, ita mask. Nitakuja kwenye rectangle yangu, nitakuja FX, nitasema stroke. So kisha kuja kwenye stroke kama hivi, tayari nitakuwa nimeshatengeneza stroke, kisha nitasema okay. So unaweza ukaona muonekano wa design ulivyo. So niki zoom out kidogo, unaweza ukaona kitu ambavyo kinaonekana. In case ukihitaji kufanya some adjustment ya picha, unaiselect picha, utakuja filter, sema camera raw filter. Unaweza ukafanya adjustment zozote ambazo unataka, kama picha ina darkness, unataka kutengeneza fill fulani kama ni bluish na basic zote za editing. By the way, hivi vyote nimeweza kucover kwenye course ya Photoshop ambayo ina zaidi ya masaa 5. So kwa malengo ya tutorial tutafanya hicho kitu ili to save time na tutorial isiwe ndefu isiboe. So kitu cha mwisho na ambacho ni muhimu ni call to action, kwamba je, unatangaza utalii, umeonyesha vivutio au maeneo ambayo watu wanaweza wakatembelea, then wanatakiwa wafanyeje sasa wakipenda au wakiwa tayari. Unaweka call to action na wekea social media. So nitaweka hapa button ya book now ambayo ni hii hapa. So nitakuja hapa kwenye shape, nitaweza nikatumia hii au round. So nitakuja hapa nitachora na nataka ikae hapa hivi. Hii nataka round ziweze kuwa sharp. I mean nipunguze sharpness ya hizi angle. So nitaselect huyu, nitawalinki wote, kisha nitapunguza hivi iweze kuwa round kweli kweli kama hivi. So nikiwa nimeselect hivi, nitakuja kwenye text tool, nitaselect kwa maana ni type, nitaandika book now, kisha nitabadilisha color, nitaweka rangi hii, nitaweka okay, kisha nitabonyeza selection tool, nitarudi huku kwenye book now, kisha nitamsogeza kama hivi. Kisha nitasema okay kama hivi.
Yes, baada ya kumaliza hapo, nitakachofanya by then nitaweka website hapa, nitakuja file, nitasema linked, website icon hii hapa, nita place, kisha nitasema nitapunguza size, nitamleta hapa, nitamweka hapa. Lakini by the way huu nataka nibadilishe color. Kubadilisha rangi nikiwa nimeselect bado logo, nitakuja kwenye FX, nitasema color overlay na nitabadilisha rangi kwenda kwenye rangi nyeupe, nitaweka white kama hivi, kisha nitasema okay, okay kama hivi. Labda nita zoom kidogo kwa kubonyeza alama ya control na kujumlisha ili nione kwa karibu. Naweza nikapunguza kidogo hii icon size. Okay, then nikaja huku kwenye text nikaandika sasa hii inaitwaje? Africa Experience. Yes, Africa Experience. Kwa hiyo nitakuja kwenye text tool nitabonyeza www.africa.com. Then nita change color, nitaweka white. Nitapunguza size. Kitu kama hiki. Ngoja nibadilishe color, I mean font. Yes, so nataka herufi ndogo kama hivi. Kisha nitasema okay. Nimechapia hapa, nitarekebisha tu hizi font, maneno baadhi, na huyu nitamfuta. Itakuwa experience kama hivi. Kisha nitasema okay. Then baada ya hapo nitakuja naweka social media, nitasema file place linked, nitaweka icon ya Instagram, nitaweka icon ya Facebook, lakini pia nita place linked icon ya X ambayo zamani ilikuwa inaitwa Twitter. Nitamchukua naye pia nitamweka hapa chini. Then nitapunguza size, nitazoom ili nione kwa karibu kama hivi. Nita align center hivi ziwe sawa. Baada ya hapo nitachukua tu hizi text hapa, nitazicopy, nitaselect huyu, nitashikilia alt alafu nita drag kama hivi, nitakuwa nimezicopy, kisha nitatoa hizi www pamoja na .com. So itakuwa Africa Experience kama hivi. Kisha nitasogeza hivi sipitilize sana. So then huyu nitambadilisha color kama kawaida, nitaweka rangi nyeupe. FX color overlay white, na huyu pia itakuwa hivyo hivyo FX color overlay white, na huyu wa tatu pia itakuwa FX, shit. I mean nataka iwe color overlay, nitatoa hii satin, nitakuja color overlay iwe white, kitu kama hiki. So nikizoom out unaweza ukaona wow, poster yetu imeweza kukamilika kama ambavyo tunaona. Unaweza uka design na kuongeza vitu kadri unavyoweza ili kuleta ubunifu na muonekano mzuri wa poster yako, lakini for the sake ya hii tutorial na kufanya wewe uweze kuelewa namna gani ya kuzitumia tools ya Adobe Photoshop kwenye design, tutaishia hapa. Labda tunachoweza kufanya ni kupangilia tu hizi layer zetu. So nikiwa kwenye hizi ambazo ni main text, tutakuja hapa tutasema huyu travel pamoja na huyu pamoja na huyu, tuta control G, tunatengeneza group, alafu tuna rename kwamba hii main text. Yes, baada ya hapo hawa tutasema hizi ni picha zetu, tutasema group images ziko ndani. Tutakuja kwenye hizi social media tutazigroup pia. Huyu si yuko wapi? Yes, huyu na mwenyewe tutamleta hapa, ataingia ndani. Yes, kama hivi tutasema social network. Yes, so mwingine huyu book now na huyu hapa button, then kuna website, kuna huyu pamoja na huyu, tunasema control G, tuna group website. So reference yetu tutaifuta kwa sababu hatuhitaji tena. Hii tutasema logo, huu futa background pamoja na hii tulioweka, zote hizi tutazigroup na kusema hizi ni background. So unakuwa organized kama hivyo, na poster yako inaweza kuwa na muonekano kama huu hapa. So hapo unakuwa umemaliza kudesign poster yako. Otherwise tutakuja file kwa ajili ya kuexport, tutasema export, export as, ili tuweze kuexport file la JPEG kwa ajili ya kushare au kupost kwenye social media. So ikishamaliza kama hivi, utakuja sehemu ya export, then utasema tourism poster design, labda unaweza kusema hivyo, kisha unasema save. So nimekuwekea link katika description hapo ya kila kitu ambacho tumetumia kwenye kudesign. Kwa hiyo unaweza ukaenda kujaribu kutest na kutengeneza design yako kwa kadri unavyoweza, lakini kuitumia pia kwenye kazi zako mbalimbali ambazo unafanya. Otherwise, kama umevutiwa na unatamani kujifunza zaidi, unaweza kucheck out au kuwasiliana na sisi hapo kwenye description kuna email, lakini pia kuna linki kama unataka kujifunza kupitia kozi zetu. Kuna kozi ya Adobe Photoshop yenye zaidi ya masaa 5. Link iko katika description hapo, unaweza ukabonyeza uka check out ukaenda kujifunza zaidi. Naitwa Joel Kadaga na matumaini yangu kwamba umejifunza zaidi. Unaweza ukaacha maoni katika sehemu ya comment na kushiriki nami kama na swali au na chochote ambacho natamani kufahamu kuhusiana na tutorial hii, lakini pia kuhusiana na chochote ambacho natamani nifundishe katika video zijazo ili tuweze kujifunza zaidi. Sina la ziada. See you next time.